Andika vizuri. Kwa hivyo tuangalie swali la kwanza. Nilisema tusome kwa pamoja kwa sababu ni marudio. Tusome kwa pamoja swali na jibu.
Andika vokali zote katika lugha ya Kiswahili.
Haya, jibu.
A, E, I, O, U.
Shida hapa ilikuwa kuna wale ambao walisahau kuandika A, E, I, O. Wale walisahau kuweka nini? Mshazari. Na nilikwambia mshazari ndio inatofautisha sauti na nini? Na herufi. Kwa sababu herufi si unaandika tu a, ba hivyo. Lakini hii ukitaka kujua kama ni sauti lazima unaweka mshazari nini? Kando. Swali la pili tusome.
Kwa nini sauti ifuatayo ni king'ong'o? Sauti
Nya. Aha, soma jibu.
Inapotamkwa hewa hutoka mapafuni huzuiwa kuingia kinywani na badala yake huingia puani, hivyo sauti ya kung'ong'ona husikika.
Vizuri. Kwa hivyo inaitwa sauti ya king'ong'o nya. Au ukiulizwa sauti zote ya king'ong'o, hata ile ng'o. Ukiulizwa sauti yote ya king'ong'o unajua kuwa hewa ambayo inatoka mapafuni badala ya kuingia kinywani inapitia wapi? Kwenye pua, si ndio? Haya, swali la tatu.
Tumia shada kutofautisha maneno haya: barabara, njia kuu, darasa.
Kwa hivyo shada inaonyeshwa kwa kuweka nini? Ritifaa. Si unaona ritifaa? Na kwa sababu hata ukitamka si umetamka vizuri barabara. Kwa hivyo shada inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Si ra ba. Kabla ya ba unaweka pale juu. Si umeweka hivyo? Aha. Ya pili
Barabara.
hiyo ikiwa vizuri. Itamke tena barabara, si ndio? Barabara ndio inakuwa sawa sawa au vyema. Kwa hivyo baada ya ba ya kwanza ndio unaweka nini? Ritifaa. Unaweka ritifaa pale kuonyesha shada. Haya, swali la nne.
Andika wingi wa sentensi zifuatazo. Uzi wangu ulikuwa mzuri.
Wingi.
Nyuzi zetu zilikuwa nzuri.
Si umeona nyuzi zetu zilikuwa nini? Nzuri. Wale walikosa sana ni wale walikosea sehemu hiyo ya mwisho. Unaona? Sehemu hiyo ya mwisho ndio ilikuwa na changamoto kidogo. Swali la pili, maji yake.
Maji yake yalimwagika bwawani. Maji yao yalimwagika mabwawani.
Hapa pia shida ilikuwa pale mwisho. Ma bwawani. Ikiwa moja ni bwawa, mingi ni mabwawani. Si ni sawa? Haya, twende swali la tano.
Onyesha nomino katika sentensi hizi. Mahabusu kadhaa walikamatwa jana.
Kwa hivyo nomino hapo ni nini?
Mahabusu.
Mahabusu. Vizuri. Ya pili,
Mfupa mkubwa ulitupwa.
nomino ni gani?
Mfupa.
Vizuri. Sita.
Tambua kielezi katika sentensi ifuatayo.
Lazima ujue maana ya kielezi. Kielezi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, si ndio? Kuhusu kivumishi na kielezi kingine, si ni sawa? Kwa hivyo sasa tusome sentensi ya kwanza.
Mwalimu ananisomesha kikoloni.
Kwa hivyo kielezi hapo ni kipi?
Kikoloni.
Ni kielezi cha ki ya mfanano, si ndio? Ni ya ki ya mfanano. Umeandika hapo ni ki ya mfanano? Kuna aina ya vielezi. Kwa hivyo hiki ni kielezi cha ki ya mfanano. Hatujasoma kwanza. Au unaita namna mfanano. Watu ukisema kielezi cha namna unapewa, lakini ni namna mfanano. Wakati mwingine wanaziita namna zalika. Umeandika hivyo. Swali la saba.
Onyesha silabi katika neno lifuatalo. Senge.
Kwa hivyo silabu ni ngani? Se.
Nge. Nya.
Vizuri. Nane.
Tambua aina za maneno katika sentensi zifuatazo. Amekunywa chai kwa mkate.
Kwa hivyo amekunywa ni nini?
Kitenzi.
Chai.
Kwa, mkate. Na unaandika kwa zile herufi, si ndio? Kuna wale walikuwa wamesahau kuandika kiunganishi vile kinaandikwa. Kiunganishi vile kinaandikwa. Na kuna mtu aliniandikia amekunywa, si ni kitenzi. Badala ya kuweka taa akaweka nini? Ka. Akakosa. Lazima urudie, lazima ufanye marudio ndio ujue vizuri kuandika zile herufi. Twende swali la 9. Farida, 8-2 Farida.
Farida na Kamau walikwenda nyumbani usiku.
Kwa hivyo Farida ni na
Nomino, kiunganishi, nomino, kitenzi, kielezi, kielezi.
Kamau walikwenda nyumbani usiku. Na lazima ujue aina za maneno. Ukijua maana ya aina hizo za maneno utaweza kutambua aina za maneno katika sentensi. Swali la 9.
Eleza msamiati ufuatao. Maktaba.
Maktaba ni wapi? Sehemu ya kuhifadhi ya sehemu ambapo vitabu hifadhiwa au hifadhi ya vitabu.
Vitabu.
Haya, mhazili. Kuchapisha barua. Umeandika hivyo? Ni mtu afanyaye kazi ya kutunza majalada na barua ofisini, si ndio? Huyo ndio mhazili. Kama kuna mhazili pale wetu anaitwa nani? Unajua jina lake? Jacinta, anaitwa Jacinta. Si unaona ule mhazili kwa pale kwa mwalimu mkuu? Si unamuona? Ndio huyo. Kisha kuna mpangazi. Nilishangaa watu walikosa mpangazi na tayari umeshaona mpanga. Si umeona mpanga? Mpangazi ni mtu abebaye mizigo, si ndio? Aya, masurufu ni pesa za matumizi madogo madogo, si ni sawa? Masurufu ni pesa za matumizi, na tulisoma hapa. Kisukari, watu walikuwa wananiambia ni ndizi tamu. Kuna watu waliniambia hivyo nikashangaa sana. Watu walikuwa niambia vitu hata ni kwa sababu nimesahau, watu wameniambia vitu vingi sana kuhusu kisukari. Kisukari wananiambia ni sukari ndogo, sijui wengine walikuwa wananiambia nini, mlikuwa mnanishangaza. Ni maradhi ya kiwango cha sukari mwilini. Au unaniambia ni aina ya ndizi tamu, si ndio? Ni aina ya ndizi tamu. Ni aina iko, aina ya ndizi tamu iko, si ni sawa? Haya, twende swali la 10, si ndio? Haya, tusome pamoja.
Tambua ngeli za maneno haya.
Ngeli ya ya pili, ngeli ya na hapa nilikuambia kuwa ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa, usisahau.
Awa, pesa, hizi.
Twende swali la 11.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Mtoto alipotea amerudi. Mtoto aliyepotea amerudi.
Vizuri, inapaswa kuwa hivyo, aliyepotea amerudi. Ya pili.
Chura ambacho kinachokoroma sana kimenyamaza.
Kwa hivyo
Chura ambaye anakoroma sana amenyamaza.
haya, vizuri. 12.
Akifisha sentensi zifuatazo. Mama we, ninaumwa na tumbo jamani.
Kwa hivyo mama we, kumbuka sentensi ya Kiswahili inaanza kwa herufi kubwa. Si nimesema sentensi inaanza kwa herufi kubwa? Nakupa nusu hapo. Alafu baada ya we si unaweka alama hisi. Aha, ukiweka ile alama hisi unaona chini ina kitone. Kwa hivyo wakati unaanza ninaumwa, ninaumwa, ile na inapaswa kuanza na herufi kwa herufi kubwa. Na tumbo jamani. Kisha pale mwisho unaweka nini? Kitone. Haya, ya pili, shule.
Shule yetu ina kompyuta 11.
Kwa hivyo hapa muhimu sana ilikuwa ile kompyuta. Si ni jina la kigeni? Kwa hivyo unawekea nukuu mbili. Si unaona hivyo? Alafu shule lazima uanze kwa herufi kubwa. Alafu mwisho lazima nione nini? Kitone. Kitone pale mwisho. Haya, swali linalofuata, mji wa
Matarajio. Kulikuwa na uhusiano gani wa kijamaa baina ya Shangazi Dina na babake Elina? Shangazi Dina na babake Elina ni binamu au ndugu.
Ni binamu au ndugu. Si ni sawa? Haya, pili.
Shangazi Dina Matajiri watoto wafanyikazi.
Hata ukielezea silikuwa nakupa. Ukielezea vizuri kwa sababu alikuwa anatafuta wasichana ambao ni wadogo. Kasi alimchukua Erina akiwa mdogo. Na hata kuna ule mwingine alikuwa amesema asubuhi hiyo hakupata kitu, si ndio? Aha. Tatu.
Erina alipokea barua ya mwaliko kutoka shule gani? Shule ya Kileleni.
Na kuna wanafunzi ambao nimewaandikia hapo, rudie hiyo kazi. Nimewaambia warudie. Wale ambao niliwaambia wanione, kwa sababu mtu ameandika hapo, nimemwandikia vizuri shule ya Kileleni, mtu anaandika Kileleni. Nani amekwambia uandike neno moja? Kuna wale ambao wamefupisha hizo, wanarudia kila kitu. Sikuwa naelewa. Kwa sababu mimi nimeandika sentensi imekamilika, wewe unajiona wewe ndio mwerevu zaidi, unafupisha ukienda wapi na wewe bado ni mtoto mdogo. Ndio nashangaa. Ndio maana ukifunzwa darasani au wale ambao hawapasi, si wote, wale ambao hawapasi kwa sababu hawafuati maagizo. Swali la 4.
Kwa nini Erina hakujiunga na shule hiyo? Ukosefu wa karo.
Haya, vizuri. Swali la 5.
Kwa nini shangazi Dina alimnunulia Erina sare ya shule ilhali alijua Erina haendi shuleni?
Kwa nini alimnunulia ile sare ya shule na alijua haendi shuleni?
Ili kuepuka kushukiwa kumtorosha mtoto huyo kutojiunga na shule ya upili. Kuepuka chifu, polisi.
Kuepuka chifu au polisi, na vile vile hakutaka kushukiwa kuwa anamtorosha mtoto huyo, si ndio? Kwa hivyo alikuwa anataka kuonyesha kuwa anajiunga na shule ya upili. Aha, 6.
Kwa nini mji mkuu alipopelekwa Erina na shangazi Dina ulijulikana kama mji wa matarajio?
Katika
Katika mji huo wengi walienda kutimiza ndoto zao. Matarajio ya Erina kuendeleza masomo au ndoto yake yalitimia.
Kwa hivyo unaitwa mji wa matarajio kwa sababu kwanza wengi walienda huko kutimiza zile ndoto zao, si ndio? Kama wewe una ndoto yako unaenda kutimiza pale, na pia Erina alienda huko kuendeleza masomo. Si alienda baadaye tuliona kuwa ataendeleza masomo. Na ndoto yake ilifanya nini? Matarajio ya Erina kutoka mwanzo, matarajio yake Erina ilikuwa akienda kule ataweza, si ndio? Maana alibeba vile vyeti. Na ndoto yake ilitimia pale mwishoni, si ndio? Hata aliambiwa atagharimiwa karo na nani? Jemima. Na Jemima vizuri. Haya, isimu jamii.
Iandike lugha ya taifa nchini Kenya. Kiswahili.
Ni Kiswahili. Haya.
Lugha hiyo ni ya asili gani?
Ni asili gani?
Ya Kiafrika au ya Kibantu?
Au unaweza kusema ni ya nini?
Ya Pwani Kenya.
Imetoka pwani Kenya. Kwa sababu kumbuka kuwa Kiswahili kilitoka katika lugha ya Unguja na si ni ya pwani? Na ni ya Kiafrika au unaweza kusema ya Kibantu. Wengi walipata 3.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Mwalimu niruhusu niende chooni. Mwalimu niruhusu niende msalani.
Kuna wale hawakuona hapo kama kuna makosa. Walinishangaza. Aha. Pili.
Mama huyo amezaa watoto wawili. Mama huyo amejifungua watoto wawili.
Haya, vizuri. 3.
Mgonjwa huyu anahara.
Inapaswa kuwa nini?
Mgonjwa huyu anaendesha tumbo.
Au anaendesha nakupa tu. 4.
Andika sifa tano za lugha inayotumiwa sokoni. Fupi, ya mkato, sentensi fupi.
Kwa hivyo unaweza kusema inatumia ni lugha ambayo inatumia ni lugha ambayo ni fupi au ni ya mkato au inatumia sentensi nini? Fupi. Pili.
Isiyo sanifu.
Kwa sababu si unaona kule sokoni si lazima mtu atumie Kiswahili sanifu, si ndio? Au Kiingereza kwa jumla, lugha ambayo anatumia kule si sanifu, anachanganya tu, si ndio? Aha, 3.
Mafumbo yanayoeleweka na washirika.
Vizuri, wanatumia mafumbo kule ambayo inaelewa tu na wale ambao wanashiriki pale. Naweza kuwa na mtu anasema mbili ina maana ya 200, si ndio? Wale wako kule kwenye soko ndio wanaelewa. Au unaweza kusema anasema 10 na ni elfu ni ama 1000, elfu, si ndio? 10,000. Vizuri. 4. Kusifu bidhaa. Kuna kusifu bidhaa, si ndio? Unataka kuuza bidhaa yako, si ndio? Unaisifu kabisa. Hata ukienda kununua sokoni, wakati mwingine sokoni si matunda peke yake yanauzwa. Ukiangalia soko za huku pia nguo zinauzwa. Ukivaa hiyo mtu anakwambia ni nzuri, ni nzuri, na hata ukae vizuri. Anaisifu. Nikienda pale nikijaribu ule mtu aniambie ni nzuri, sichukui. Ananidanganya. Nataka ninunue mpaka mtu mwingine aniambie si huyo. Si wewe unataka kuuza kitu? Na mtu anajidanganya tu, anajiambia ni nzuri. Na hata wakati huo, hata wakati mwingine haifungiki vizuri na uko pale tu unadanganywa, unakubali. Unasema itanitosha, nitapungua kidogo. Ndio watu wananunua vitu vinawabana. Akikutoshi kwa sababu unakitaka uko pale unajaribu, unajaribu, unasema inanitosha. Na ikutoshi na inakufinya. Si ndio? Inakoma koma kule ndani. Wewe hutaki kusikia. Aha. 5.
Kushawishi wateja.
Kushawishi wateja, si ndio? Inakushawishi na kwanza hawa watu wasiwapendi sana wa sokoni, wanakwambia hapa kuja, unaenda wapi? Hapa ni hapa, si ndio? Mtu anaandamana na wewe kabisa, inakushawishi ili anakushawishi ili uweze kununua. Haya, 6. Sokoni kelele si ni nyingi? Kelele ni nyingi sana. Pia kuna utohozi au kuchanganya ndimi. Si unaona kuna wale wanachanganya Kiswahili na Kiingereza, si ndio? Kuna wale wanachanganya Kiswahili na lugha za Kibantu. Si unaona hivyo? Na mtihani.